Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani Jumatano ya leo Disemba 21, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya kufunga magoli mawili kwenye ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union, mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ametanua wigo wa kinara wa magoli akifikisha magoli 13 ambayo ni pungufu ya magoli 3 tu kufikia magoli 16 aliyofunga katika ligi kuu msimu uliopita. Yanga wameshinda michezo 14 kati ya 17, wakitoka sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja tu, wakimiliki alama 44 kileleni mwa ligi. Matokeo ya mchezo wa mwisho jana, Namungo aliwalaza Ihefu magoli 2-0. Ligi hiyo itaendelea tena leo, mafande wa Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Sokoine Mbeya, Geita Gold dhidi ya Azam FC Nyankumbu Geita na Kagera Sugar dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Kaitaba mkoani Kagera. Kwingineko, klabu ya Azam FC imemwaga rasmi mchezaji wake Ibrahim Ajibu Migomba ambaye alijiunga na timu hiyo mwezi Disemba mwaka jana kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Simba alipositishiwa mkataba. Sababu za Ajibu kuondoka Azam hazijawekwa wazi na klabu hiyo, lakini taarifa zisizo rasmi zinasema mchezaji huyo amemaliza mkataba wake kwenye viunga vya Azam Complex na hawana mpango wa kumpa mkataba mwingine. Ajibu anahusishwa kujiunga na vilabu vya Singida Big Stars, Geita Gold ama Polisi Tanzania katika dirisha hili dogo la usajili. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Vincent Aboubakar anacheza klabu gani na ya nchi gani? Na jibu ni Vincent Aboubakar anacheza klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Na kati aliyopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni Fadi Moshi, Rosemary Miango na Yamungu Joshua. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja jina kamili la kiungo wa Brazil Casemiro. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Na wakati wa makabidhiano rasmi wa ofisi ya viongozi wa klabu ya Yanga kutoka kwa uongozi uliopita chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, baada ya zoezi la ukaguzi wa hesabu kukamilika, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amezungumzia dirisha la usajili akisema kwa sasa wana nafasi ya kusajili wachezaji wawili au zaidi, na mchezaji yeyote atakayesajiliwa lazima awe bora kuliko waliopo hivi sasa, kwani safari hii ni wakati wao wa kuweka alama katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mapema jana asubuhi, rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliongoza kikao cha tatu cha kamati kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kombe la shirikisho Afrika, ligi kuu, kombe la mapinduzi pamoja na usajili. Na baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia, ligi mbalimbali zimeanza kurejea barani Ulaya, ambapo nchini England jana ilianza kupigwa michezo ya mtoano wa kombe la EFL. Katika michezo ya jana usiku, timu 4 zimetangulia kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo Leicester City walichapa MK Dons magoli 3-0, Newcastle United wakiitoa Bournemouth kwa goli 1-0, Southampton wameilaza Lincoln City kwa magoli 2-1 na Wolverhampton Wanderers wakiiondoa Gillingham kwa magoli 2-0. Michezo mingine mitatu ya EFL itapigwa leo, lakini mchezo mkubwa ni wa Manchester United dhidi ya Burnley, huku wachezaji watatu wa United kutoka Brazil wakirejea mazoezini jana baada ya michuano ya kombe la dunia. Upande wa touchline leo tunaangazia dirisha dogo la usajili ligi kuu Tanzania bara.
Bwana, dirisha dogo la usajili linaendelea nchini Tanzania kwa klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na ligi ya wanawake. Stori kubwa imekuwa nani ataenda wapi na nani atatoka, nani ataingia. Kwa upande wa Azam wameweka wazi kumwaga aliyekuwa kiungo wao mshambuliaji Ibrahim Ajib, na taarifa zinaeleza huenda akaibukia Singida Big Stars ama klabu ya Geita Gold. Lakini kwa upande wa Simba zipo taarifa za kikachero zinaripoti kwamba Kwame Opoku, striker kutoka nchini Ghana ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Najran kutoka kule Saudi Arabia, yuko mbioni kuitumikia klabu ya Simba na kama mazungumzo yakienda vizuri. Lakini kwa upande wa Yanga wamesema kupitia rais wake Engineer Hersi Said ana nafasi ya kusajili wachezaji wawili au zaidi ili kuongeza nguvu kwenye klabu yao. Lakini kwa klabu nyingine mambo yamekuwa bado ni msuguano kweli kweli. Lakini stori za kikachero zinaripoti Yanga iko tayari kuacha wachezaji wanne, Simba wachezaji 9 huenda wakaachwa, wachache dirisha hili na wengine dirisha la kubwa.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.